Tukizitumia kamera zetu vizuri, tutabaini vitu ambavyo sio rahisi kuviona kwa macho, kama vile usivyofahamu kwamba kipindi ambacho ulipokuwa unajisaidia porini, Google imekunasa. Kipindi ambacho ulipokuwa unamsema mkweo, CCTV kamera imekunasa. Kipindi ambacho ulipokuwa unakula ukaungua mdomo, kamera imekunasa. Sasa leo tumekuletea matukio matano ambayo yalinaswa na CCTV kamera na kamera za kwenye simu. Ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea siku za mbeleni, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Enjoy. Ilikuwa ni majira ya usiku. Mtoto huyo alionekana kucheza juu ya meza. Mara ghafla akasukumwa na kitu ambacho hakionekani. Kwa upande wetu tukajaribu kuzoom video hiyo tuangalie labda mtoto alijikwaa, lakini kuangalia vizuri ikaonekana mtoto hajajikwaa mahali popote, bali kasukumwa na kitu ambacho hakionekani. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunakuachia wewe uamini unavyoamini hicho ni nini. Tukio hili lilitokea huko India. Kulikuwa kuna vijana waliokuwa wanatembea nyakati za usiku, mara kufika mbele wakaona kuna mtu aliyejilaza kavaa sanda nyeupe. Walipopiga honi, mtu yule akaamka kisha akalala tena. Ndipo akaja mtu wa aina hiyo akiwa amevaa sanda nyeupe, sijui ni jini au mzimu, akamchukua mtu huyo na kutokomea naye porini. Watu hao ndipo wakaona ngoja wamfuatilie anaelekea wapi. Walipofika mbele hawakuona ametokomea wapi, lakini nadhani alipotelea katika mazingira ya kutatanisha. Ilikuwa ni huko Pakistani. Kuna mapango ambayo inasemekana kwamba kuna majini wengi, na hata iwe mchana majini hayo yanaonekana. Ndipo mtu mmoja akaona ngoja aende kuangalia majini hayo. Alipofika akalikuta jini la kike mchana kweupe, na jini hilo lilikuwa linalalamika kuwa mwanzo lilikuwa binadamu wa kawaida, ndipo likaolewa na jini. Baada ya kuolewa na jini hilo wakapata mtoto, na mtoto huyo wakamtafuna na jini hilo ambalo aliolewa nalo. Jini hilo la kike lililalamika kuwa mwanzo lilikuwa binadamu wa kawaida, mara ghafla akabadilika kuwa jini, na mpaka sasa jini hilo lipo na likatokomea baada ya kumweleza huyo binadamu aliyekwenda kumuangalia. CCTV kamera hii ilinasa kiumbe aina ya aliens. Viumbe hao wanasadikika kuwa wanatoka katika sayari za mbali, wanakuja duniani kusurvey. Viumbe hao mara nyingi hunaswa na CCTV kamera. Waandishi wa habari walipoona klipu hiyo wakaona ngoja waende katika nyumba hiyo, wakawahoji labda ni mtoto wao aliyejifanya kuwa hivyo, lakini haikuwa hivyo.
Figure that looks like out of this world walking down the driveway. As Courtney Fromm reports, the family is still trying to figure out what they saw.
Kind of looked at each other, and he said, "What is that?" I said, "I don't know." And we watched it probably 10 times and tried to figure out what.
Mama huyo mwenyewe alipohojiwa alisema kuwa hakuamini alichokiona, na sio mara chache kamera hunasa viumbe aina ya aliens kama hii tena ilipojitokeza katika nyumba nyingine.
Kuna mtumiaji mmoja wa Google Earth ambaye yuko huko TikTok aliposti video hii baada ya kuingia Google Earth akaenda katika nyumba za Romania zinazotisha. Akakuta nyumba moja ambayo ndani yake ilionekana kuwa kuna binti mdogo mwenye nywele nyingi akiwa amevaa sanda nyeupe. Ndipo akasema hakuelewa ni nini kile, akaona ngoja aposti video hiyo watu wa comment kile ni nini. Je, ni mzimu, ni jini au ni nini kile kilichoonekana? Kwa leo namba tuishie hapa. Ili usipitwe na video zingine nzuri tamu kama hizi, tunaomba ufanye jambo la kiungwana kwa kulike na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Uwe na siku njema. Kwa heri.